Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili, Yesu anaendelea kufafanua kwamba yeye ni mkate wa uzima, na yeyote anayemwamini basi na kumla atapata uzima. Lakini pia Yesu anaahidi kwamba atamfufua siku ya mwisho. Ndugu zangu, watakatifu wengi walifanikiwa katika maisha yao kama kina Mtakatifu Padre Pio, Mtakatifu Francisco, wakina Teresa Calcutta, kwa sababu ya kumweka Yesu kama chakula, kumpokea katika Ekaristi, lakini pia Yesu kama chakula katika neno lake. Ndugu zangu, tumpokee Yesu Ekaristi kila wakati. Yeye ndiye anayetupatia nguvu. Tujiandae daima kabla ya kumpokea, tuungame tuweze kumpokea vizuri katika utakatifu. Lakini pia Yesu ni uzima katika neno lake, tulisikilize. Kama Mzaburi anavyosema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Yaani tukubali maisha yetu yaongozwe na neno la Mungu ambalo ni uzima wetu. Sasa neno la Kristo likae daima ndani mwetu. Kila tunachokifanya kiwe kinaongozwa na neno la Mungu na ushauri wa Kristo mwenyewe ambao kwa kweli unatia nguvu na unafanya tena tuweze kutembea salama katika dunia hii. Ndugu zangu, mitume na waamini wa mwanzo waliongozwa na hili neno la Kristo. Walijua Yesu kabisa ni uzima wao na hawakuwa na wasiwasi. Na hata jana tulisikia Shemasi Stefano anauawa, lakini leo tunasikia kwenye somo la kwanza kwamba Injili watu wametawanyika sasa, watu wameenda sehemu mbalimbali. Wayahudi walifikiri kwa kumuua Stefano, kwa kuwatishia wale Wakristo wa mwanzo, watakata tamaa, waogope, waache kumwamini Yesu na kuishia pengine kusambaratika. Lakini cha ajabu ni kwamba leo tunasikia Injili inahubiriwa mpaka Samaria. Yupo shemasi mwingine Filipo anaenda mpaka Samaria, anahubiri huko, watu wanapona, viwete, watu wenye mapepo wanapiga kelele na kupona. Kunakuwa na, tunaambiwa kunakuwa na furaha katika mji wa Samaria. Yote haya walifikiri pengine ndio wanawamaliza hawa mitume pamoja na wafuasi wa mwanzo, lakini ukweli kwamba Injili imeshavuka mipaka, inaendelea. Na hata katika kanisa la mwanzo wakina Petro, wakina Paulo waliouawa na Nero walifikiri kwamba ndio mwisho, lakini kumbe wale wa Kristo mwanzo, baada ya kuona ile imani ya miamba ya kanisa, wakasema hawa wamekufa hivi, lazima na sisi tupambane. Wakaendelea kumwamini Kristo mpaka mwisho, na kanisa limekuwa hata sasa hivi. Unaona kanisa ni kubwa sana kila mahali, na Injili inaendelea tunaweza kusema kwamba inachana mawingu, inaenda kila kona. Yesu anaendelea kutambulikana. Ndugu zangu wapendwa, usifike mahali ulipige kanisa vita, hautashinda, kwa sababu kanisa lina ulinzi mkali. Kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Huwezi kushindana na Roho wa Mungu, utajikuta yaani hutapiga hatua yoyote. Kwa hata siku moja sijafikia mahali nasema mimi nimesusia shughuli za kanisa, sijui ni kanisa mtajenga wenyewe, au sijui michango ya jumuiya sitoi, sijui nani. Wewe kataa, kaa tu, utaona tu hakuna kitu hata kimoja kitakufa. Mambo yataendelea kama yalivyo. Hii ni kwa sababu kanisa halikuanza kwa fedha, kanisa limeanza kwa nguvu ya neno wa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye aliyelianzisha kanisa, ndiye anayelipa nguvu. Kwa hiyo tujiunge na mama kanisa, tujiunge kwenye huu mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ulipata mateso, unapata changamoto, ulisulubishwa. Na sisi kanisa kama kanisa tusifikiri kwamba kama mwili wa Kristo tutakwepa hayo, kupigwa vita, wengine wale kama shemasi walivyouawa, ni hiyo italikumba kanisa. Na sisi kwa kipindi chetu katika kumhubiri Kristo tutambue kwamba mambo kama haya hatuwezi kuyakwepa. Sisi tujiunge na mama kanisa, tuendelee kulipenda kanisa, tupambane, tuhakikishe kabisa injili yake inahubiriwa kila mahali. Lakini tumpokee Yesu katika Ekaristi na kuendelea kulisikiliza neno lake. Tusikubali kuongozwa ongozwa tunaombea na story story za vijiweni. Tuongozwe na neno la Mungu, tulisome, liwe taa yetu, litusaidie kupita kwenye giza. Tupite kwenye giza kwa sababu tutakuwa tunaangaziwa, tutajua wapi pa kukanyaga, na maisha yetu ya imani na kiroho kabisa yatakuwa, tutampendezesha Mungu na tutaishi na watu vizuri. Nakutakia siku.